Mtani ambaye anaongoza ligi ametuacha kwa gap kubwa point 7. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji point 3 za leo ili tuweze kupunguza gap lililopo baina yetu sisi na wao. Ukiangalia kiufundi tumewazidi kila kitu, hata kitakwimu kabla hujakutana nao, wao walikuwa na michezo 13, walifungwa michezo 8, walidraw michezo 3 na walishinda michezo 2, walikuwa na pointi 9, wakawa na goli za kufungwa goli 19, goli za kufungwa goli 10. Kwa hiyo obvious goal difference walikuwa na negative 0 na negative 9. Kwa hiyo ukiangalia kwa mimi nilikuwa nafasi ya tatu na pointi 28, goli za kufunga goli 25, goli za kufungwa goli 6. Nilikuwa na michezo 13, nimeshinda michezo 8, nimetoa draw michezo 4, nimeshinda mchezo mmoja. Unaona namna gani ambavyo takwimu zilikuwa zinanibeba. Lakini ukiangalia kitakwimu huko nyuma, mechi 6 ambazo nimekutana na hii Polisi Tanzania, nimeshinda mechi 5 zote na mechi 2 nishinde katika uwanja huu wa ushirika hapa mjini Moshi, na mechi moja ya mwisho nitoa naye draw katika uwanja huu msimu uliopita. Kwa hiyo mimi nilikuja na tahadhari zote, nilikuja na hari na morali ya kutaka kupata point 3 kwa sababu nilijua point hizi 3 zitakuwa ni mtaji wa mimi kupunguza gap lililopo baina yangu mimi na anayeongoza ligi ambaye ni Yanga Sports Club. To me leo hapo cha Mwalimu Juma Mgunda nimefurahia mfumo wa 4-2-3-1 umeweza kumlipa vile anavyotaka, viungo wawili katikati kuanzishwa kwa Mzamiru Yassin, pair ambayo imekuwa ni pair sababu sana dhidi ya Sadio Kanouté Putin. Wow, what a player, what a combination. Wamecheza vizuri sana eneo la katikati. Mbele alikuwepo mtu kama John Raphael Bocco, nyuma yake akihudumu Moses Phiri, Fundi wa Musa. Umeona Mikimbua alikuwa akifanya dribbling, receiving ball, chance creation, ametengeneza chance nyingi sana, penetration pass na hatimaye tumeweza kupata magoli hayo tumeyapata. Kushoto ameweza kutembea na mtu ambaye ni Pape Sakho, afu kulia akatembea na Clatous Chama Mwamba Lusaka. Yeah, wow, ilikuwa ni combination au formation ambayo imempa kila kitu leo Juma Mgunda. Though kuna nafasi ambazo tumetengeneza tumeshindwa kuzitumia na kuziconvert kwa magoli. To me, Clatous Chama alikuwa ndo man of the match. Angalia ameweza kuassist assist 3 Clatous Chama, block and mid block, lakini tukishambuliwa tunatengeneza shape ya 5 against 1 katikati. Maana yake nini? Katikati tulikuwa tunatengeneza viungo wawili wakabaji ambao ni Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin, Chama anarudi katikati, huyu Sakho anarudi katikati pamoja na namba 10 ambaye ni Moses Phiri wanarudi katikati kutengeneza kitu kinaitwa complex mid block katika mid area. Kwa hiyo ni ukuta mgumu na si rahisi kupenyeza, ni kama ukuta wa Berlin ambao ulikuwa tunautengeneza leo dhidi ya opponent huyu Polisi. Polisi ni wazuri kupossess mpira, lakini wazuri kufanya mashambulizi kushambuliza. Ulikuwa unaangalia winga zake, mtu kama Salum Chuku winga ya kushoto alikuwa anafanya shughuli, alikuwa anaweza kukimbia sana mpira, alikuwa anaweza kufanya dribbling, lakini kupiga cross ambazo ni threat kwa upande wa Simba Sports Club. Unaangalia winga yake ya kulia Idi Kipangile ni mchezaji mzuri ambaye alikuwa anaweza kupandisha mashambulizi mbele ya kushtukiza. Kwa hiyo nao wakaona kwa sababu ni katikati ni pagumu, hawawezi kupita katikati, wakawa watumia zile left and right wing ndizo ambazo zilizoweza kuzitumia. Na unaona namba 9 wao mtu kama Vitalis Mayanza aweza kupata chance mbili, akashindwa kuzitumia, shot on target kama mbili. Unaona ni watu ambao sio wa kubeza, ni timu nzuri, ni timu ambayo imetoa ushindani, na ndio maana unaona dakika za mwisho wameweza kupata goli la kujifutia machozi. To me, average performance, tumecheza vizuri ingawa bado hatujafikia ile success ambayo Simba tunaitaka. Simba ina success ambayo tunahitaji. Tunahitaji kikosi bora kiendelee kuimarika siku hadi siku, utimamu wa mwili wa mchezaji mmoja mmoja uendelee kuimarika, lakini consistency ya mchezaji mmoja mmoja iendelee kuwa bora. Ni wao tunawapa kongole benchi la ufundi Juma Ramadhani Mgunda pamoja na bench na assistant coach, kocha wa fitness coach na kocha mwingine wa makipa na watu wote ambao wamekaa kwenye benchi na kisha kupata ushindi. Lakini pili, tuwashukuru wachezaji wetu, wachezaji ambao wamepigana kwa hali na kwa jasho na damu kuhakikisha leo hii wanacheza kwa jasho na damu ili Simba iweze kupata matokeo yale ambayo tunataka. Tumiwa wametukosha, tunawapa pongezi bora, tunawapa pongezi nyingi, ingawa bado hajafikia ile peak of success ambayo Simba tunahitaji. Tuna peak of success ambayo tukifika huko tutasema wow, hapa sasa tumeimarika. Kwa hiyo nimefarijika sana, nimefurahi, nimpongeze mchezaji Clatous Chama kwa mwendelezo ambao anaufanya, kwa consistency ambao ni mchezaji ambaye anaimarika siku hadi siku. Angalia mchezaji huyu ana ubora wa hali ya juu sana, akifika kwenye penalty box anakuwa na utulivu wa makini wa hali ya juu. Angalia pasi ya pili ambayo ameitoa kwa Moses Phiri ambao ameconvert kwa goal. Wow, ilikuwa ni pasi accurate pass, pasi ambayo ilikuwa imebased on concentration kubwa sana, pasi ambayo ilikuwa ya umakini wa hali ya juu, lakini hata mfungaji mwenyewe wa goli ametulia na alikuwa katika mazingira ambayo ni mazingira ambayo yako katika defensive mark, walikuwa zaidi ya wanne katika box hii, akaweza kuscore kwa mguu wa kushoto. Ushindi huu usingekuwa mtamu na mzuri kama Moses Phiri asingefunga. To me, nampenda, nampongeza, amefanya sababu kwa hiyo sana na Simba.